Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya Sultan Online TV, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nina imani kabisa kwamba ni wazima wa afya. Basi kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampe taufiki, ampe afya iliyokuwa njema. Wale ambao wana mitihani hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu awaepushie mitihani yao. Lakini vile vile kwa wale ambao wapo katika makazi yao, basi Mwenyezi Mungu azidi kuwatia neema katika shughuli zao. Lakini tumie fursa hii kwa ajili ya kuweza kutoa faida kupitia Qur'ani, Surati Najm aya ya 58 ambayo inasema, aya hiyo inasema laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote atakayeisoma aya hii basi mtu huyo hatodhalilika katika maisha yake, cha kwanza. Lakini mtu huyo atapata ushindi kwenye maisha yake, cha pili. Lakini mtu huyo ataepukana na misukosuko katika maisha yake. Lakini vile vile atakuwa ni mtu mwenye neema katika maisha yake. Sasa hii aya ukiisoma mara 666, 666, uisome mara 666, ukiisoma mara hiyo, wallahi wallahi, sio kwa baada ya siku, ukiisoma leo hii ukaiweka, kimfano umesoma asubuhi mara 666, utayapata majibu yake kwa idhini ya Allah kabla jua kuzama. Na sio majibu ya mara moja, ni majibu endelevu katika jambo lako. Lakini kutokana mpaka ukae kitako, kama utashindwa kuisoma 666 kwa mara moja, basi jitahidi hapo ulipo, gawa kwa tano, gawa kwa tano. Unapogawa kwa tano, maana yake gawa katika vipindi vya swala vitano. Ukaswali salatu subuhi ukagawa, ukaja dhuhuri ukachukua tena, ukaja alasiri ukachukua tena, ukaja magharibi ukachukua tena, ukaja isha ukamalizia. Maana yake utatumia 6 6 6 6 mara tatu, maana yake 666 utatumia hii 666, gawa sasa kwa tano, alafu utajua kila kipindi unahitajika ufanye kwa hesabu ya kiasi gani. Ukifanya hivyo utadumu kwa muda wa siku tatu. Wallahi, kama una jambo lako lolote zito ama kuna uadui ambao unakuandama, e bwana, tambua kabisa Mwenyezi Mungu hatokuacha uhuzunike, bali Mwenyezi Mungu atakupa ushindi. Lakini vivile hii laisa laha min duni llahi kashifa inawasaidia watu wenye maradhi. Hata mtu akiwa na maradhi inamsaidia. Anafanyaje mtu huyo? Maradhi yoyote, iwe ni maradhi ya kijini, iwe ni maradhi ya sihiri, iwe ni maradhi ya kawaida, lakini unahitaji shufaa, unahitaji ponyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumia aya hii laisa laha min duni llahi kashifa. Tumia namna hiyo. Chukua maji ya mvua, maji ya mvua weka kwenye kikombe ama glasi ama chupa, Kisha baada ya hapo soma aya hii 444. Soma aya hii mara 444. Ukisoma aya hii mara 444, kisha baada ya hapo yale maji mpe mgonjwa. Yani fanya hivyo siku hii moja tu, hata awe kalala kitandani, kalala kitandani, kwa idhini ya Mungu atanyanyuka mgonjwa huyo. 444. Chukua maji ya mvua, maji ya mvua. Jamani, tunaposema maji ya mvua, kuna maji unakinga mvua inapotoka fi samai, moja kwa moja anaingia katika kile chombo ulichokingia. Alafu kuna maji ambayo yanatua kwenye paa, alafu kisha baada ya hapo wewe unayakinga. Sasa sitaki kukupa ufafanuzi wowote hapa. Umeyapata maji yale yanayotoka moja kwa moja kufika kwenye chombo chako au yaliyotua kwenye paa na kwenye, lakini nahitaji kwa idhini ya Mungu maji ya mvua uyapate, kisha yasomee aya hii 444 mara 444. Kisha baada ya hapo pulizia yale maji mara 41. Pulizia yale maji mara 41. Mpe mgonjwa wako atumie maji haya. Wallahi Mwenyezi Mungu atamjaza nguvu na atamnyanyua kwenye kitanda hicho, atakuwa na afya njema kabisa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Tumia aya hii, itakupa uwezo mkubwa, itakupa ushindi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.